Kwanza niwapongeze wananchi kwa kujitolea kushiriki katika ujenzi. Kwa hiyo nimesema nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu tunafahamu hiyo inayoongezwa kwa takriban milioni 90 ni fedha ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ameileta kupitia utaratibu wa TASAF kuweza kukamilisha mradi huu. Na ni kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, sababu tunafahamu hivi karibuni amegawa magari mengi tu kwa TASAF, na sisi mkoa wetu wenye wilaya 7 na halmashauri 9, halmashauri 7 zimepata magari mapya kwa ajili ya miradi. Na tunafahamu sasa serikali iko katika kukamilisha awamu ya pili, ambapo hata zile halmashauri 2 zilizobaki zitaweza na wenyewe kupata vitendea kazi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, azidi kumpa hekima na uvumilivu, amkinge na shari zote ili tuweze kunufaika na utumishi wake uliotukuka.
Amina inshallah.
Lakini la pili nasema niwapongeze kamati mliosimamia ujenzi, mnafanya kazi nzuri. Nimeangalia ujenzi wenyewe. Nimeangalia kwa kweli, nikiangalia tu kwa kutazama, unasema ile workmanship, unaona kwamba jengo hili limejengwa kwa ubora ambao unakidhi matarajio ya mradi kama huu. Kwa mnafanya kazi nzuri, na mmeniomba hapa kwamba niweze kuwasaidia baadhi ya mambo mengine, lakini niseme kwamba mnataka jengo la mama na mtoto. Sasa mimi nitoe maelekezo tu kwamba kwa miradi yote ambayo tunafanya ndani ya mkoa wa Pwani, kama ni zahanati, tuwe na utaratibu. Kama ni kituo cha afya au hospitali ya wilaya, tunafahamu mahitaji yake kwamba lazima iwe na majengo mangapi. Lakini vile vile lazima tujue kwamba saa nyingine unaweza kupandisha hadhi vituo hivi, majengo haya, miradi hii kulingana na mahitaji. Kwa hiyo muwe mnapata utaratibu wa mchoro ambao umekamilika. Mkurugenzi, simamia eneo hili ipate hati. Tupate hati ya eneo hili. Huwezi sema tu 7,000 tu watu unaona kuna makazi jirani. Baada ya muda mfupi tunaanza migogoro hapa. Kama ni eneo lote mmelipima, hakikisheni mnakamilisha utaratibu wa kupata hati. Pili, idara ya miundombinu katika sekretarieti ya mkoa kwa kushirikiana na halmashauri, angalia na wizara, tupate michoro hapa, tuone mchoro hapa ukoje, ili sasa baada ya kumaliza mchoro huo tujue barabara zinapita wapi. Na niagize TARURA, tuko na wewe hapa, meneja wa TARURA mkoa, mratibu TARURA mkoa, utusaidie kutuwezesha kupata mafuta. Mkurugenzi atoe mitambo ipo, barabara zichongwe sasa. TANESCO hapo tunafahamu ni sera ya serikali, sehemu zote zenye huduma za jamii ndio zinaanza kupata huduma za maji na huduma za umeme. Meneja wa TANESCO wa mkoa na watu na meneja wa DAWASA wa mkoa au RUWASA, kulingana na eneo hili liko chini ya usimamizi wa taasisi gani, wahakikishe utaratibu wa kupatikana maji safi na salama hapa unafanyika. Mradi huu kamilika, tupate maji na umeme huo umefika. Siku tukija tunasema jengo limekamilika hapa, tuwe tuna maji, tuwe tuna umeme. Sio tunakamilisha jengo tunashindwa kutoa huduma kwa wananchi kwa sababu hatuna maji au hatuna umeme.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.